Nilikuahidi na tumetimiza, ndio hivyo na kukaribisha katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara Catherine Simalowe. Nilikuahidi kwamba tutakuwa tukizungumza na katibu mkuu katika chama cha Jubilee Moitalel Ole Kenta kwa mara ya kwanza, manake najua hajakuwepo kwenye station zingine tangu awe katibu, na yanajiri hayo wakati ambapo kuna maswali makuu kuhusiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ambaye pia ni kinara katika chama cha Jubilee kujiingiza katika masuala ya siasa, wakati ambapo kuna wito kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na wabunge, haswa mbunge na seneta wa Nandi Samson Cherargei akitishia kuwasilisha mswada, sio mswada bali hoja ya kuondoa kama kumuondoa katika masuala ya malipo yake ya uzeeni pamoja na mengineo, kwa kile wanasema ni kuvuruga siasa za taifa hili. Lakini upande mwingine chama cha Jubilee kupitia naibu kinara wake na ambaye pia ni mgombea wa urais anafahamika kama Daktari Fred Matiang'i, wanasema wapo ange na watatetea haki yake katika kujihusisha na kuhusika katika siasa kama Mkenya yeyote yule na pia kama kiongozi katika taifa hili. Kauli yako kwa 22047 mitandao ya kijamii, na swali letu la siku hii ya leo ni je, unakubaliana na pendekezo la kuondolewa kwa marupurupu ambayo ni haki ya katiba kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufuatia kujihusisha na masuala ya siasa? Utatupa kauli yako. Asante sana. Umekuwa namna gani?
Imekuwa sawa.
Ehe.
Nilipoacha bunge nikaenda nyumbani Narok kuchunga ng'ombe na kufanya.
Ehe. Ng'ombe wako namna gani?
Wako sawa sasa, tunapata niko sawa, hatuhesabu ng'ombe na watoto.
Uko na kama ngapi saizi ng'ombe wangapi? Hamuhesabu ni na watoto.
Kwa hivyo yeah.
Niruhusu nikuje hapa kwa Jubilee.
Yes.
Ninajua mwanzo, kongole, congratulations kuitwa ama kupewa nafasi hiyo na kuongoza chama hiki kama msemaji, katibu mkuu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Yeah.
Lakini yanajiri haya wakati ambapo mwanzo umeyaona yale ambayo yanaendelea, na kuna wale ambao wanahisi rais mstaafu Uhuru Kenyatta hastahili kujihusisha katika masuala ya moja kwa moja ya siasa na amedaiwa kuvuruga uongozi wa Rais William Ruto.
La kwanza ningetaka kuwasalimia watazamaji hamjambo. Ningetaka pia kusema asante sana kwa kuniita leo hapa, na ni ukweli ni siku langu la kwanza kuja kwa TV47 na pia tangu nikiwa katibu.
Karibu TV47 na pia kwa TV nimeona.
Ningetaka pia kusema chama cha Jubilee ni chama cha kitaifa. Namaanisha kwamba Jubilee tu ndio chama ambayo haijihusishi na sehemu moja ya Kenya, ukabila na mambo mengine. Jubilee pia ndio ina viongozi katika sehemu zote za Kenya. Na pia Jubilee ndio imetoka juzi juzi kwa serikali na ni chama ambacho Wakenya wanatambua na wanaipenda. Kumekuwa na maneno mengi ama maneno mengi ambayo yameibuka hivi juzi juzi, ambapo mimi kama wakili ninaona kama haina hata maana. La kwanza nataka Wakenya wajue kwamba kuna katiba na kuna sheria zingine. Katiba ndio sheria ambayo ndio ya maana kwa sheria zote. Na sheria yote ambayo inasema tofauti na ile ambayo inasemwa na katiba, hiyo sheria inakuwa bure. Uhuru Kenyatta ni mwanadamu na kila mwanadamu ana haki zake ambayo tunaita kwa kimombo human rights.
Yes.
Na kwa sheria ama kwa rights ya mwanadamu ana uwezo wa kuingia siasa, kuanzisha chama, kutafutia mtu kura, hata kama hatafuti sababu amemaliza mambo ya siasa. Kwa hivyo ana haki ambayo hakuna mtu atamnyang'anya. Kuna pia ile sheria ambayo inasema rais akistaafu ama makamu wake ama mambo kama hizo, kuna fidia ama kile vitu anafanya kama benefits kama pension na vitu kama zingine.
Benefits ambazo wanastahili kupata.
Na inasema kwamba rais hawezi kunyang'anywa kwa njia yote. Sheria inasema hasa katiba, rais ambaye amestaafu hawezi kunyang'anywa au ifanywe iwe ndogo, haiwezi kupunguzwa kwa njia yote.
Hawezi ku
Kwa hivyo hakuna sheria ingine yote ambayo inaweza kumzuia.
but
Nimeona Cherargei ameenda kwa kusema kwamba anyang'anywe hizo sababu ako siasa. Anataka kumnyang'anya haki zake za kibinadamu, human rights, which ambaye hatuwezi kukubali na sheria ikubali.
na kisheria.
Kwanza hiyo msaada, hiyo
Hoja
hoja ambayo ameleta, hiyo motion ambayo ameleta hatakiwi kuleta. Hiyo sio kazi ya Senate. Hiyo ni kazi ya bunge la kitaifa, National Assembly.
In short, umesema Cherargei haelewi chenye anafanya.
Haelewi anafanya nini because hiyo mswada inaweza tu kuletwa na National Assembly of Kenya, sio Senate. Senate kazi yake ni kuangalia mambo ya counties.
Na hivyo huoni
Hajui anafanya nini, hakuuliza, pengine hakuuliza hata wale wanasheria wa Senate. Kwa hivyo hiyo hoja hana ruhusa.
Umesema haina msingi.
Haina msingi
Hivi ndivyo baadhi ya viongozi wamesema kuhusiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Emmanuel Inonda, iwapo utanichezea hizo sauti, ninaarifa zitakuja dakika 2 kidogo zijazo. Ila wamekuwa wakisema anavuruga uongozi. Licha ya kuwa amestaafu, anavuruga uongozi wa Rais William Ruto.
Naona hiyo kama ni serikali ambayo imekosa njia, inatafuta mtu wa kulaumu, kwa sababu hiyo mkutano ambayo wanasema juu yake, Rais mstaafu alipiga simu kuzungumza na watu wa chama yake, akawaambia ako na wao na akawaambia anataka waendesha chama kwa njia ambayo iko sawa na ambayo inafaidisha wanachama. Akasema anataka chama, watu ambao wanajaribu kuharibu chama yetu wakae mbali. Na akasema pia anataka nchi iendeshwe vizuri. Hakusema maneno mingi, hata mimi ninashangaa kwa nini watu wanasema hizi mambo zote. Alikuwa tu anazungumza kama mwananchi wa Kenya, kama mtu ambaye anajali maslahi ya Wakenya, na pia ni mtu ako na macho na ako na haki ya kusema vile mambo inaendelea sio mzuri, na kila Mkenya anaona elimu imekwisha, afya imekwisha, kila kitu imekwisha. Kwa hivyo kulaumu rais mstaafu ati yeye ndio anafuruga serikali, serikali imejifuruga yenyewe kwa kukosa.
Ni mara nyingi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amelaumiwa katika baadhi ya mambo ambayo yanaendelea taifa hili. Umetoka kusema masuala ya elimu miongoni mwa mengine, ila Rais William Ruto anasema deni ambalo alipata ni kubwa zaidi. Alipata taifa ambalo lilijaa madeni, uchumi ulikuwa umezorota, na ni kitu ambacho wanapambana, hivyo basi hastahili kupata shida nyingineyo.
Hiyo sio ukweli. Na kila mtu anajua wakati Rais Uhuru aliwacha usukani hatukuwa na deni kubwa kama sasa vile tulivyo, karibu tufikie bilioni 12. Na ile ambaye Kenya ningetaka Wakenya waone, wakati Rais Uhuru alikuwa kuongozini kwa miaka 9 alitumia bilioni 90, bilioni 90 wakati huo wote kwa Ikulu. Ruto kwa miaka 3 peke yake ametumia bilioni 89. Hebu Wakenya wafikirie, kama Ruto ataendelea tena miaka 5 baada ya mwaka wa 2027 na matumizi kama hayo, tutakuwa na nchi kweli? Tumeona pia wale ambao wanaangalia mambo ya uchumi ya Kenya wakilalamika vile pesa inatumiwa kiholela holela. Hata juzi nimeona kuna milioni 150 ambayo hata Auditor General hajui, imefichwa mahali. So ni mtu tu ambaye haelewi vile mambo inavyoenda, lakini mimi mwenyewe kama mbunge wa zamani na kama wakili najua hii nchi imeanza kwenda chini tu mara wakati Ruto alipoingia. Kwa hivyo asijaribu kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta.
Wewe ndio katibu msemaji wa chama cha Jubilee. Zimekuwepo tetesi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufund opposition, wakiwemo wale walinda mwananchi miongoni mwa wengine. Ndio maana wana serikali kupitia UDA, wana UDA na wabunge wake wanainua makali kwa kile wanasema anatoa pesa za kuvuruga serikali yake. As the Secretary General, unaweza kusema unajua, unafahamu wote kuhusiana na hili?
Wacha nikwambie ukweli na niwaambie Wakenya ukweli. Rais Uhuru Kenyatta hahusiki kwa njia yoyote na mambo ya machama, hata chama cha Jubilee. Sisi ni watu wa Jubilee. Ile pesa tunategemea ni ile pesa tunapewa na ORPP, Registrar of Political Parties. Hiyo ndio tunatumia, ambayo serikali bunge inapitisha, alafu tunapata kama chama. Hakuna pesa Uhuru anatutolea kama sisi. Kama hawezi kutolea pesa chama chake, anawezaje kutolea Pesa watu wengine. Na ujiulize, kwani wale viongozi ambao wako kwa Sifuna na wengine, nani hawana uwezo wa kuita mikutano? Mikutano, hata mimi nikitaka mkutano nitajiweza, nitafanya hivyo. Sijaona kitu ambaye ni kubwa sana ya kufanya Uhuru Kenyatta aingilie mambo kama hayo. Hiyo ni urongo, ni kama tu kuwekelea, kutafuta tu mtu kuwekelea vitu ambavyo sio kweli.
Hizi ni fikra za wale ambao wanamcriticize Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hivi ndivyo walivyosema, pia akiwemo naibu kinara DPL wa chama chenu Fred Matiang'i.
Alisema Wakenya alisema hivyo kweli?
Mwanzo no, hawakumcriticize, ila yeye alisema tayari ameongea, Uhuru ameongea siku moja na watu wanakimbia. Ila ni baadhi ya sauti ambazo ningependa tusikie.
Yes, okay.
Kwa hivyo mimi ningependa kukuambia wewe Uhuru Kenyatta, kama unataka kuheshimiwa, wewe jiheshimu kwanza. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembelezwa kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe?
Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please, because the kind of behavior we have seen from elected leaders is shocking. We must uphold the decency of difference, that we can have differences, but we can be decent about it. Even the language that is being used by some of these leaders in reference to President Kenyatta is shocking. Even we ourselves as members of Jubilee, and we have said this before, and maybe because we are a party that has governed, we will not even allow and encourage our members to use that kind of language against President William Ruto, because it's indecent, it's unbecoming. We're going to build a decent society, and a society that upholds truly the principles of democracy and decency.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, umemsikia pale Aaron Cheruiyot akisema kwamba venye atakuja ndivyo tutamtreat.
Kwanza ningetaka kusema hii ni ukosefu wa nidhamu kwa sababu kama sasa seneta kama huyo anaweza kutumia maneno kama hayo kutukana rais mstaafu, tunaenda wapi kama nchi?
Unaweza kuambia Wakenya rais mstaafu is not mobilizing the opposition?
Ana mobilize ya nini? Rais mstaafu ako kwake, anakaa na watoto wake. Hata sisi uliona alipiga simu ndio tukutane wakati tulikuwa na mkutano. Sasa anakutana na watu wapi? Kuheshimu rais ndio kitu ya maana sana, na ningetaka kumwambia Ruto awache kutumia vibaraka hao wake, yeye mwenyewe ajitokeze, aje aseme hizi vitu zote na alete ushahidi ya kuonyesha kwamba Uhuru anatumia mali zake kwa kujaribu kuharibu serikali yake. Kama serikali ya Ruto imeshindwa na kazi, waseme tu waende nyumbani, wa resign, waache Kenya, tuchague viongozi wengine. Kuja kutukana rais. Na hiyo ndio mimi ningetaka kuambia serikali ya Ruto haisaidii, sababu Rais Uhuru pia ana wafuasi na tena wengi sana, na ukizungumza namna hiyo sio wote wanafurahi, na ndio unaona sasa, na nashukuru presidential candidate wetu Matiang'i ni mtu ambaye ana heshima, anawajaribu kuambia hivi ndivyo vitu mambo zinaendeshwa kwa nchi.
Zinakwenda.
Yes.
Niruhusu niingie kwa chama cha Jubilee.
Yes.
Najua chama cha Jubilee ni mojawapo ya chama ambacho unasema ni kikubwa zaidi.
Yes.
Hiyo jana tuliwasikia wana ODM wakililia sio marupurupu bali pesa zao ambazo ni za vyama vya kisiasa. Wanasema hawajalipwa na wanadai serikali. Na umesema nyinyi mnaendesha shughuli zenu kupitia pesa za chama cha kisiasa. Nilikuwa nikifikiria mmelipwa pesa zenu mnadai serikali kama ilivyo kwa ODM na vyama vingine.
Unajua tukisema mambo ya bilioni 12, kwanza sisi tulikuwa kwa kitu inaitwa Azimio, muungano wa Azimio. Na pesa ya chama inatopitia Azimio na kuja ODM, halafu sasa hizi party zingine ambazo wako na zinagawia.
Zinagawanywa.
Sisi wote kuna pesa mingi, tuko pamoja kwa mambo ya pesa.
Mko kwa huo mfuko.
Ile pesa ninasema ni ile kidogo ambayo tunapata, na hata ODM inapata pesa, lakini sio pesa zote, ni kidogo tunapata. Inategemea vile tunatumia. Inategemea vile tunatumia.
Kwa hivyo mko ndani ya hilo deni.
Sisi wote tunadai pesa. Hizo 12 billion ni yetu, ni Azimio sisi wote. Kwa hivyo sio ya ODM peke yake.
Tayari ODM wameonyesha nia ya kuendea serikali walipwe. Na kwenu?
Sorry. Sisi tunafuata taratibu, sababu lazima tufuate hiyo pesa, lakini sio kwa njia hiyo, sababu ile kitu inashangaisha sisi wengine ni kwamba ODM inasema iko ndani ya serikali. Wakikosana kidogo wanatafuta njia ya kulaumu ile serikali. Kwa hivyo hatujui kama ni sababu ya vita zao hawasikizani na vitu kama hizo ndio wanajaribu kutumia, kwa sababu mimi najua kuna njia ya kufuata, sio njia ya kwenda kwa press conferences ama kwenda kuna taratibu ya kufuata.
Press conference.
Na pia ningelaumu sana wabunge, hawa ndio wanaangalia mambo ya budget. Hawa ndio members wa ODM, ndio members wa Jubilee. Mbona wasisukume hii pesa itoke? Saa ingine wanaweka kwa budget ama hawaweki. Kwa hivyo hawa ndio nawataka kuwalaumu. Kwa hivyo kukosa kufanya kazi yao kwa wabunge isije ika affect
Ika affect vyama vya kisiasa. Wakati ambapo unazungumzia ODM umesema wapo ndani ya serikali, lakini wakati ambapo kidogo wamekwazwa ndio wanajitokeza na mambo yao. Unasema hakuna ile genuineness katika kuomba zile pesa ama kuuliza zile.
Kunayo, lakini nashangaa ni kwa nini kila wakati wakikosana ndio sasa wanaleta maneno hayo. Lakini saa ile wako marafiki, saa ile wanafanya vitu zingine, hata saa ingine naona hata hawa wanatukana watu wetu na vitu kama hizo. Kwa hiyo wanatokea tu sababu sasa ya hizo vita zao wenyewe. Lakini hata mimi nakubaliana na hao, tunahitaji hiyo pesa. Lakini ukijiuliza kama Mkenya, hata kama unaambiwa utapewa pesa, pesa iko wapi? Hiyo ndio swali ambayo tunataka kuuliza. Because ukiona sasa kama mambo ya masomo, capitation, ati naona mtoto anapewa 40 shillings. Okay? Sasa unashangaa, hata unasikia haya kuuliza hiyo pesa kama unaona hata hawa watoto hawapati.
Hiyo pesa ya vyama vya kisiasa hawapati. Niruhusu niulize pia, ukizungumzia migawanyiko, kukosana, chama cha Jubilee kinaonekana pia kutozungumza kwa sauti moja. Viongozi walio katika meza ya uongozi. For example, tumemwona naibu kinara ambaye pia ni Jeremiah Kioni alikuwa ameshikilia wadhifa ambao saizi umeshikilia.
Yes.
Anazungumzia swala la nyinyi katika ushirikiano ule wa United Opposition.
Yes.
Leo anasema vile, leo ameonekana kumzungumzia Gachagua kwa kile anasema wapo ni yeye ataongoza, basi anashangaa wale wengine watakwenda namna gani. Huu ndio msimamo wa chama cha Jubilee ndani ya United Opposition.
Chama cha Jubilee kwanza mjue inataka nchi hii ipate serikali ambayo itakuwa na mwongozo wa maana ama wa kusaidia Wakenya. Pia tunataka kufanya kazi na chama zote ambazo zinasema lazima hii serikali ibadilishwe. Sijui kama mmeona tukienda kwa mikutano, tunaenda na Wiper, tunaenda na DCP, tunaenda na wale wengine kina Wamalwa na wale wengine. Mimi kama katibu mkuu siwezi kusema kitu ambayo chama haijasema. Kwa hivyo kama mwenzangu Kioni anaenda anasema vitu, hizo ni maneno zake, because hakuna siku tumekubaliana kama chama hivi ndio tutafanya maneno. Unajua na siasa saa ingine unaenda unataka hatujui vita yake na wengine, lakini mimi ninajua kitu moja. Milango ya chama yetu imefunguliwa na iko wazi kwa wale ambao wanafikira kama yetu.
Wanasema pia ndani ya chama cha Jubilee kuna wengine wako Jubilee lakini wanaunga mkono UDA. Kuna wengine wako Jubilee na ni wazi wako UDA na wengine wapo ndani ya Jubilee, ndani ya Jubilee.
Unajua kwa hii dunia kitu inaitwa dignity ni ya maana sana. Unajua kuna wanasiasa na mtu anaweza kufikiria ni mtu wa maana, lakini ni mwanabiashara. Hana msimamo pale ambapo atapata pesa kidogo ama nini, anaweza kuuza hata ile chama. Kwa hivyo kwa siasa haiwezi kuwa kwamba tutazungumza kwa sauti moja. Lakini ile mimi ningetaka kuambia wanasiasa, hii sio mambo ambayo inatuhusu kama viongozi. Hii ni mambo ambayo inahusu Wakenya. Wakenya wana shida zaidi. Hatuna wakati ya kujibizana sisi wenyewe, ni tuje pamoja tufikirie vile tutakomboa nchi. Because hii nchi inaumia na watu hawajui. Kuna watu ambao walikuwa na mshahara kitambo kidogo. Sasa mshahara wanatoa mambo ya nyumba, wanatoa mambo ya SHA, nyumba ambayo hautaishi. Mambo ya SHA, mambo ya nini. Unaona mtu ambaye alikuwa na mshahara kabla Ruto hajakuja, alikuwa na gari, alikuwa na njia yote ambaye maisha yake ingekuwa sawa. Sasa anatembea kutoka estate mpaka Nairobi, hana chochote.
Wakati tunazungumzia dignity, the two factions katika chama hiki cha Jubilee, utazishinganisha kwa namna gani kama msemaji?
Yes.
Manake unajua vizuri kuna wale wapo ndani ya Jubilee wanajiita Jubilee lakini wako UDA. Then kuna Jubilee ambao sitasema Jubilee halisi, lakini kuna wale loyal. Lakini hao wote najua kama katibu unaofahamu. What will you do to ensure that you walk in one voice, you speak in one voice and you walk together?
Yes. Vile tunafanya kama Jubilee ni kuhakikisha kwamba wanachama wetu wako pamoja. Tunahakikisha hiyo. Pia tumesema kwamba kama kuna mtu ambaye ana swali lolote kuhusu mambo ya Jubilee, aje tuzungumuze. Hatutaki kusema mtu sababu ana tabia, tunachukua mtu na tabia yake. Tunajaribu kuambia hivi ndivyo mambo zinatakiwa zifanyike. Tunazungumza. Lakini pia tunaambia wale ambao kazi yao ni kujaribu kusambaratisha chama waende. Na kuna njia ya kutoa watu kama hao. Hatujafika hapo, lakini tukiona kwamba kazi yao sio kujenga chama na kuangalia maslahi ya Kenya, afadhali waende.
Wanasema the clock is ticking. Kumbuka tunaelekea katika uchaguzi.
Nakubaliana nayo kabisa. Ndio tunasema hatutaki pia kukimbia kwanza kusozana alafu tukutwe kama bado tunazozana.
Hamtaki kufukuza.
Ndio tunajaribu kutumia njia ya kuzungumziana kama mandugu na madada, na tutajaribu vile tunavyoweza. Lakini chama Jubilee sioni kama kuna mgawanyiko vile vile unasema, sababu
Unajua kuna wengi tu wanajificha ndani hapo ndani. Mtakuwa na mbunge pale ama mgombea wa ubunge pale Ol Kalou.
yes.
Maanake tayari kuna sauti kinzani. Kuna wale wanasema hapana, kuna wengine wanakuambia ndio. Wewe kama katibu Ol Kalou, mpango wako ni gani?
Unajua, kwanza ningetaka Wakenya kujua kwamba Mheshimiwa Kiaroho ambaye amefariki alikuwako mbunge wa Jubilee.
Ukweli?
Hakuwa ameenda mahali. Na sisi kama Jubilee tunasema hicho kiti ni chetu. Na tungetaka na tunawaambia wenzetu wa upinzani watuachie hiyo kiti, na tunazungumuza. Lakini vile tunazungumza sasa, pia tuna wagombezi ambao watasimama kwa hiyo kiti.
Muna mazungumzo tayari, wanasema DCP ina ushawishi Ol Kalou as it stands today.
Lakini
Jubilee alikuwa mbunge wenu katika eneo hilo na mnasema kilikuwa kiti chenu. Kuna juhudi za kutafuta mazungumzo na Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hamjapoteza nyinyi wote?
Unajua kitu la kwanza ni kwamba sisi United Opposition ambayo tunaita alternative government, kitu ya muhimu sana ni kushinda kiti yoyote ambayo inatokea, kuhakikisha kwamba tumefungia UDA nje. Kama tutasikizana, na mimi nafikiri tutasikizana, tutaamua. Na sisi kama Jubilee tunasema lazima iwe mtu wa Jubilee, mgombea wa Jubilee.
Mgombea wa Jubilee.
Hatujafika mahali ya kusema hatujasikizana. Hatujasema pahali, hatujafika mahali ambapo mtu atasema ama tumesema usisimamishe mgombea ama na mimi nisimamishe. Kwa hivyo bado tuko kwa njia ya kusikizana. Lakini kama basi itakuwa hatujasikizana, wacha twende kiwanja, yule mtu atashinda ashinde.
Mkienda nyote kiwanja, kumbuka pia ushawishi wa UDA hujaenda kabisa. Kuna wabunge pia ambao wanapigia debe chama cha UDA pale mlimani. Mna njia ya kuweza kuhakikisha kwamba mnazungumza, manake wewe kama SG utasema ni sisi, DCP Rigathi Gachagua upande wake aseme ni sisi.
Yes. Yes. Yes.
Unaona kweli mtatoboa?
Napenda sana vile unauliza. Na ningeomba wale ambao wanasikiza wafikirie vile umewauliza. Sababu hata sisi vile tunafikiria na ndio tunasema lazima tuachie kiti, kama wakikubali wale wengine tutaingia.
Sababu tukishikisha kura ya DCP na ya Jubilee na chama zile zingine, hakuna njia ya UDA itapita. Lakini hata mimi nataka kuelezea Kenya mzima, si hata mlima peke yake. Sidhani hata kuna mtu atapigia UDA kura. Hiyo ni maoni yangu. Hiyo ni maoni yangu. Kwa hivyo, na pia kama Wakenya wanaamua, unajua hawa ndio wanapiga kura, wakiamua ni mtu fulani sawa, lakini kama vile nilivyosema mbeleni, tunazungumza.
Test ilikuwa pale Mbeere North, uliona jinsi ambayo ilikwenda. Iwapo hii serikali wako na resources, wako na ushawishi kwa upande wao kupitia njia ya mobilization. Kumbuka naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatoka pia Mlimani. Ni kipi kinakuweza kukufanya kusema kwamba they cannot, hawawezi pata kura?
Ningetaka kwanza kusema, na siogopi kusema hivyo, UDA haikushinda hiyo kiti ya Mbeere hata kidogo.
IEBC iliwatangaza washindi. Results zilikuwepo.
Kutangazwa na kushinda kwa njia ya kihalali ni tofauti. Walikuja wakatumia fujo, wakatumia askari, wakatumia mpaka army. Wakachukua hiyo kiti kwa njia walichochukua. Haimaanishi kwamba Wakenya wa constituency hiyo walitaka hiyo uongozi, na bado iko kotini. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema hata wakitumia njia yote wachukue hiyo kiti, kitu la maana zaidi, wana mwaka moja na miezi 3, lakini kufikia mwezi wa 8 2027 tarehe 10, sidhani watachukua uongozi mwingine.
Chama cha DCP kinaonekana kuwa na umaarufu pia, sio Mlimani, hata the Maa community ambayo ni yako. Tulimuona Rigathi Gachagua amecamp pale Kajiado, akakaa pale siku kama 3.
Yes.
Narok alipata hata nafasi ya anaitwa mwakilishi wadi, na sasa kuna mazungumzo ya wengi ambao wanauliza chama cha Jubilee kinapoteza ngome zake kwa chama kipya cha DCP.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa Narok na nikataka kuambia Wakenya wasifikirie DCP ilishinda hiyo kiti bila usaidizi wetu.
Mlikuwa ndani.
Sisi tulienda tukaangalia ni nani ambaye ana watu kwa hiyo ward, na mjue hiyo ward ni ward ya town, na hasa watu wa mlima wako wengi sana ambao wako na kura kule. Tukaona ni watu wangapi wamesimama, ushawishi wa watu wa town ambao ndio wengi ni gani. Tukasema sisi wote tuje kama opposition tu support huyu mtu. Hata mimi mwenyewe nilizungumza juu ya hiyo maneno na akashinda. Haimaanishi kwamba ati sababu sasa tulisaidia DCP ama chama kingine kushinda wakati huo itaendelea namna hiyo.
Na hapo ndio nitakuuliza, ukiona chama cha Jubilee kimekuwa na ushawishi pia eneo la Kajiado na katika Maa community sawa na Wiper, na pia sasa DCP imekuja. Zoning ni mazungumzo ambayo yamekuwa katika vyama, ni kitu ambacho labda mtazungumziana, maanake kuna wale wanasema kaende kaende, sisi wote tuwe na wagombea, lakini pia kuna tishio la kupoteza. Na kila mrengo unatafuta kuwa na wengi ifikapo bungeni, labda mnakubaliana na zoning?
Unajua hiyo tutazungumzia tukifika pale. Tuna wagombezi. Jubilee ina wale ambao wanatafuta viti. Hatuwezi kuambia ati wasitafute viti. Tutaona ni nani ana ushawishi kwa watu wake, tutasimamisha. Ikifika pahali ambapo wale wengine ambao wa chama za opposition watajaribu kutumia njia zingine kujaribu kututoa, hiyo haitakubalika. Na wacha nikwambie, unajua Wakenya hupenda kitu kipya ikikimbia namna hiyo, lakini pole pole watakuja kuona faida yake. Nani ako na faida zaidi ya mwingine, nani ambaye Wakenya wanaweza kuamini, nani ambaye anaweza kutegemewa. Kwa hivyo bado vitu mingi zitatokea.
Mafikira yako kuhusiana na zoning?
Zoning hatujakubali kwa sasa, lakini pengine tutakuja kutoa kitu inaitwa muungano, kama vile tulikuwa na Azimio. Na tukiwa na hiyo sasa, pengine tutakuja tuseme Nani tufanye research, tuone nani ako na nguvu. Haimaanishi kwamba ati kama Kajiado kwa mfano lazima iwe mtu wa chama fulani ama Narok. Tunasema nani amesimama constituency hii, nani ako na nguvu. Kama basi ni mtu wa Jubilee, tutasema wacha huyu asimame. Kwa hivyo tunaweza kuchanganya uongozi.
Hata mlimani mtagawana vile vile kulingana na ushawishi.
Kwanza mjue na Wakenya wajue kwamba chama mbili tu ndio ziko mlimani kwa sasa. Jubilee na DCP. Hizo ndio chama ambazo zina ushawishi mkubwa kwa mlimani. Kwa hivyo mjue kwamba kwanza tuna viongozi sana wa maana sana kutoka upande ule ambao wako chama yetu.
Nina Kemboi ambaye amepiga simu kidogo nikukatize kutoka Eldoret, najua ana kitu cha kuchangia. Iwapo unanipata Kemboi, kauli yako siku hii ya leo?
Nilikuwa nauliza mheshimiwa.
Yes.
Wakati Uhuru alitoka kwenye hii kiti aliweka mbolea shilingi 7,000, si ndio? Sasa mbona mheshimiwa anasema Ruto ndiye anapeleka hii nchi pahali pabaya? Na wakati ule Uhuru aliweka mbolea shilingi 7,000 na Ruto ametoa mpaka shilingi 2,500.
Swali nzuri hata kujibu.
Alafu swali la pili, mheshimiwa yeye anaishi nyumba mzuri, si ndio? Ruto amejenga affordable house, ile nyumba mzuri ndio hiyo maslums iishi. Yeye anafurahia watu kuishi zile maslums.
Maswali atakujibu.
Ajibu hizo.
Asante sana. Ameuliza maswali kuhusiana na mbolea mahali ambapo rais mstaafu alibakisha ama aliacha ikiwa na mahali ambapo sasa tuko, na pia masuala ya affordable house.
Asante sana. La kwanza mjue kwamba wakati Uhuru alikuwa kwa usukani hatukuwako na fake products. Tulikuwa tunapata mbolea ambayo iko sawa, tulikuwa tunapata mambo mengi ambayo yalikuwa sawa. Sijui kama ndugu yangu ambaye ameuliza swali anakumbuka kwamba wakati tulikuwa na waziri mmoja kutoka Meru, walikuwa wanauzia Wakenya mchanga kama mbolea. Sababu kila kitu lazima uone bei yake ya kutengeneza ama kumanufacture.
Ile ilikuwa wakati mmoja na hilo lilirekebishwa.
Usiseme hivyo because unless sasa waoneshe kwamba wameacha tabia hiyo. Mimi nasema na Wakenya wengi wanajua kwamba hiyo ilikuwako mambo ya kuuza bidhaa ama fertilizer ambayo haikuwako fertilizer.
Kuna kitu cha affordable housing.
Sijasema affordable housing ni mbaya. Ninasema hawezi kukata mshahara yangu kujengea mtu mwingine nyumba na sio mimi unajengea nyumba. Kama sitaki nyumba, mbona unachukua pesa yangu kwa nguvu kujengea mtu mwingine? Mimi ningetaka kusema hiyo nyumba sio ya wananchi. Hiyo nyumba mtu anataka kutengeneza pesa. Kwanza hizi nyumba, hizo shamba zimejengwa ni za nani? Hizo mashamba. Nani ako na title deed ya hizo mashamba? Unawezaje kujenga nyumba kwa shamba ambayo hata haina title deed? Hata nikinunua hiyo nyumba itakuwaje yangu? La pili, unanikata mshahara. Sitaji hiyo nyumba, watoto wangu hatawahi kupata hiyo nyumba. Sasa faida yangu ni gani?
Kwa hivyo unasema shida sio nyumba, shida ni the process ambayo hizo nyumba zinajengwa na jinsi ambavyo zinapatikana.
Yes, ni process zinajengwa. Juzi tumesikia wanasema kwamba ati vijana sijui 640,000 wamepata kazi. Lakini juzi serikali yenyewe ilisema ni 77,000 peke yake ndio wanapata kazi kwa mijengo.
Wanapata kazi
Kwa hivyo sina shida na mtu ambaye anataka kupeana pesa yake, lakini kile ambacho mimi ninasema ni makosa kuja kuchukua pesa zangu kutumia njia ambayo haikubaliwi ama haitambuliwi na sheria.
Alright. Niruhusu nirudi bado kwa chama cha Jubilee kuhusiana na masuala hayo. Lakini kuna United Opposition ambao wapo pamoja kwa wakati huu, ila kila mwamba ngoma anavuta upande wake. Nyinyi mnasema candidate wenu ndio bora, na upande mwingine wanasema candidate wao ndio bora, na kuna wale wanasema labda Matiang'i wana poke holes katika uongozi wake.
Tayari umewasikia wengine wamemhusisha na maswala ya River Yala miongoni mwa mengine, wanasema na nyinyi mnasema this is our best candidate.
Kwanza katiba inasema Mkenya yote anaweza kutafuta kiti ya rais ama kiti kingine chochote. Sisi kama Jubilee tunajua hawa viongozi wote, hatujaingia siasa juzi. Tunajua yule ambaye anaweza kazi, yule ambaye pia atasimamia Wakenya kwa njia ambayo inatakikana. Na sisi tumeona Matiang'i ni mtu ambaye amejionyesha wakati alipokuwa waziri, alikuwa kwa waziri kwa cheo tofauti tofauti, na sisi tuliona kazi yake. Alifanya kazi mzuri kwanza mitihani na vitu kama hizo. Na tunataka sasa sio mtu ambaye tu ni mwanasiasa peke yake, tunataka sasa a manager and also a very capable person. And is very capable. Mambo ya River Yala.
Nishikilie hapo, nitarejea. Kuna Murkomen kutoka maeneo ya Eldoret. Iwapo unanipata Murkomen, kauli yako. Marakwet, kunradhi. Halo, nakupata kauli yako kwako. Jamani, iwapo ungependa tuzungumze Murkomen, itabidi uache kujisikiza.
Kwanza kabisa ningependa kumsalimia mheshimiwa.
Ehe.
Swali langu ni moja.
Iwapo utapiga simu na unataka tuwasiliane, hautajisikiza bali utapiga simu na kuanza kuuliza swali jinsi ilivyo. Turejee hapa katika masuala hayo ya United Opposition.
Yeah, opposition ama Yala, ulisema mambo ya Yala.
Ni Yala, lakini candidate wenu yupo katika United Opposition.
Yeah. Yeah, candidate, yeah, asante. Candidate wetu ndio tunasema ndio the best. Nikitumia hiyo jina la kimombo. Ataweza kurekebisha mambo ya elimu ambayo imefifia, mambo ya afya, mambo mengi. Kwa hivyo sisi tunampigia debe na tunajua ni mtu ambaye atafanya kazi. Na historia yake ni inajulikana.
Inajulikana.
Wakati alikuwa ana act, because alikuwa wakati alikuwa anafanya kazi ambayo alikuwa na coordinate cabinet yote. Cabinet ikafanya kazi sababu alikuwa anasimamia na hakuwa anatumia njia ambayo unajua kuna viongozi wengine kazi yao ni kupata nafasi na badala ya kujenga nchi wanajaza mifuko yao. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ataangalia mambo ya uchumi, mambo ya elimu, mambo ya afya, na ana uwezo na amejionyesha yeye mwenyewe.
Na iwapo katika uongozi huo, niruhusu niingie katika Boniface ambaye yuko kule Nakuru amepiga simu.
Kuna kitu, oh, sorry.
Kauli ya kwako Boniface?
Mimi nashukuru mheshimiwa kwa maoni yenye ako nayo. Mimi naomba wasikirie hapo na waweze kutukomboa kama sisi vijana, na tunaomba kama wakiingia kama vijana watatufanyia nini?
Swali nzuri. Ameuliza mkiingia iwapo mtapata, manake mmekuwa mkisema Rais William Ruto amefanya hili, hajafanya lile. Vijana mna ajenda gani kwao?
Kwanza ningetaka kuambia vijana wa Kenya, chama cha Jubilee ni chama yenu, sababu sisi tuna mambo ambayo yanaangalia mambo ya vijana. Kwa mfano, kwa mambo ya kutafuta viti, vile tutaangalia zaidi ni kuhakikisha vijana wanapata nafasi nyingi kuliko watu wengine, vijana na kina mama, sababu hawa ndio wanajua shida zao. Na tungekuwa na vijana wengi bungeni kwa mfano, ama kwa county assemblies, najua mashida zao watatatua, sababu ndio wanaelewa wenyewe. Pia tumesema kwamba tutachukua viti nyingi sana, na nataka kuhakikisha Wakenya, na tukichukua hizo viti tutahakikisha kwamba nomination slots ama nominations itakuwa ya vijana zaidi, itakuwa ya kina mama, because kina mama ni watu wa faida sana kwa Kenya. Na ukiona hata kaunti zile ambazo kina mama ndio wako governors, kuna maendeleo zaidi na hakuna ufisadi mwingi. Kwa hivyo
Shida kubwa ya vijana ni ajira katika taifa hili.
ndio sasa tunataka kusema waliahidiwa kwamba watapata kazi na hii serikali. Sasa ile kazi, hata ile mtu ako na PhD, kazi yake ni kwenda kufanya mambo ya mijengo na vitu kama hizo. Tutahakikisha kwamba uchumi, sababu kama kuna viwanda kwa mfano, tukitengeneza mambo ya ukulima, Tukitengeneza mambo ya manufacturing, tukifanya zile pillars ambazo serikali ya Uhuru ilikuwa imesema, kazi itatokea tu automatically.
Alright, iwapo chama cha Jubilee hakitakuwa ndicho kimepewa ama candidate wenu amewekwa pale juu kama flag bearer, bado mtaendelea kuwa katika United Opposition na mtaunga mkono yeyote yule
Unajua sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata uongozi ambao they deserve. Hii uongozi ambayo itawasaidia Wakenya. Tujue hii nchi watu kama sisi sasa sio sisi tunajifikiria. Tunafikiria watoto na wajukuu wetu. Kwa hivyo ikisemekana tuje tukae kwa meza, isemekane sio candidate wetu, lakini tumekubaliana sisi wote, hatuna shida, kwa sababu kitu muhimu tunataka ni Wakenya wapate serikali
iliyo bora.
iliyo bora. Sababu mimi nakumbuka 1992 tulikuwa tumemaliza university, kulikuwa kuna Raila, baba ya Raila Odinga,
Ehe.
kulikuwa kuna Kibaki na Matiba.
Ehe. Ehe.
Walipata, ukiunganisha kura zao ilikuwa kwa mingi kuliko Moi, lakini sababu ya ugawanyika, kama tungepata mtu kama Kibaki 1992, hii nchi ingekuwa wapi?
Ikapotea.
Tukapoteza miaka 10. Kwa hivyo hata sisi hatutaki tena kupata shida kama hiyo. Tutakuja tukae, ikisemekana ni mtu fulani tutakubali.
Mtakubaliana na mtasonga mbele.
Serikali ni kubwa.
Ehe.
Kama mtu kama mimi sija, kwa mfano kama nilikuwa natafuta rais, hata kama sijapata rais, nitahudumia Wakenya kwa nafasi nyingine.
Kwa nafasi nyingine. Kauli yako ya mwisho wakati ambapo tunafunga kipindi hiki?
Kauli langu la mwisho ni kuambia Wakenya wawe kitu moja, wahakikishe kwamba serikali inafanya mambo kulingana na katiba. Ningetaka pia kuambia Wakenya wahakikishe kwamba rais mstaafu hasumbuliwi na mtu yeyote. Na ningetaka kuambia viongozi ambao wanakimbia kila mahali kutokana na Uhuru Kenyatta, wachana na mambo hayo, sababu ako na watu wake na atasimama naye, na katiba inamchunga pia kama watu wengine.
Okay. Asante sana katibu kupata nafasi kuzungumza nasi.
Asante sana. Asante.
Tutaendelea kukutafuta katika nafasi yako wakati ambapo siasa zinaendelea kujipanga na kupangika.
Asante. Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Catherine Simalawe. Kwa heri kwa sasa, saa 3 atakuwepo hapa mmoja wa wale ambao ni magwiji wetu wa habari Dibal Inea kuweza kuangazia mengi zaidi, lakini kwa sasa ni kwa heri.